Neema ni nini? Neema ni uwezesho wa kimungu katika kukamilisha jambo fulani. Kuna aina mbili za neema. Neema ya kwanza, neema ya jumla. Neema ya pili, neema maalum. Neema ni nini? Uwezesho wa kimungu katika kukamilisha jambo fulani. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema hivi ni kwa neema ya Mungu, maana yake ni kwamba asingeliweza hilo jambo kulikamilisha mpaka neema ya Mungu imefanyaje? Imehusika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwenye maisha haviwezi kwenda kama neema ya Mungu haijahusika. Kuna vitu hata kama una akili, umesoma, una vyeti vizuri, una watu wazuri, una connection, una akili ya kufanya kwa ujuzi wako wote, lakini kuna vitu kwenye maisha huwezi kuvifanikisha mpaka msaada wa Mungu uingie hapo. Msaada wa Mungu ni nini? Neema. Kwa hiyo utajiuliza, mbona nimeomba mambo fulani hayaendi? Mbona nimeomba sana kitu hakijaenda? Hicho kitu kilikuwa kinahitaji maombi. Kilikuwa kinahitaji nini? Neema ya Mungu. Kwa hiyo kuna neema ya jumla. Neema ya jumla ni ipi? Ni ile ambayo mtu yoyote akiokoka tu anakuwa nayo. Kwa mfano, ukiokoka, tumesema tumeokolewa kwa nini? Kwa neema. Kwa hiyo ukiokoka tu umepata neema ya jumla. Mtu yoyote tu ambaye ameokoka ana neema ya jumla, maana yake umesamehewa dhambi kwa neema. Hujafanya kazi yoyote kusamehewa dhambi. Hujafanya chochote kusamehewa dhambi, ila msaada wa Mungu umehusika mpaka umefanyaje? Umesamehewa dhambi. Hiyo ni nini? Ni neema ya jumla. Neema ya jumla ni zile zingine zote ambazo kwa mfano ukifanya wajibu wako kitu kinatokea, usipofanya hakitokei, bado ni neema ya jumla. Ukifanya wajibu wako kitu kinatokea, haujafanya kitu hakitokei. Uko shuleni, wenzako wanasoma, we hausomi. Hata kama una neema itakutaka bado ufanye kazi. Neema unayo, lakini na wewe kuna wajibu wako wa kufanya kabla ya msaada wa Mungu kuja kwako, na wewe una wajibu wako wa kufanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umeomba kwa Mungu, Mungu afanye, na una hakika maombi uliomba yanatosha, lakini havijafanyika kwa sababu hivyo vitu vilikuwa havihitaji maombi, vilikuwa vinahitaji nini? Neema. Kwa kama kuna aina ya maombi ulikuwa unayataka, ulitakiwa uombe neema. Utajuaje kama hiki kinahitaji neema ya Mungu na hiki kinahitaji maombi? Utajuaje? Jambo la kwanza, ukiona unataka kufanya jambo lakini unasikia uzito ndani yako kulifanya, hata kama unaliweza, liache, omba neema. Nitajuaje kwamba hapa nahitaji neema ya Mungu? Jambo la kwanza, ukiona unataka kufanya jambo au umepanga kufanya jambo na unao uwezo wa kulifanya na unajiona kabisa una uwezo wa kulifanya likakamilika, lakini ukaona uzito ndani, unasita kulifanya hilo jambo, hofu inakuja, maana yake ni kwamba hata kama una uwezo wa kulifanya, unahitaji neema ya Mungu. Neema ni nini? Uwezesho wa kimungu katika kukamilisha jambo fulani. Nitajuaje kwamba kwenye hili jambo hili, pamoja na kwamba na uwezo wa kulifanya na ujuzi wa kutosha, lakini hapa nahitaji neema? Nitajuaje? Ukiwa na hofu fulani ndani, uzito fulani, kuna jambo ambalo siku zingine unalifanya kawaida, unalifanya kawaida, unalifanya kawaida na mambo yanakwenda, lakini siku unataka kulianza unakuta kuna hofu fulani inakuja. Wewe ni mfanyakazi, umeajiriwa sehemu, unafanya kazi vizuri kwenye ofisi fulani unafanya, lakini ukashangaa kuna wiki unasikia uzito kwenda kazini. Maana yake ni nini? Kuna mkono wa Mungu unahitajika hapo. Pengine kuna vita imeshatumwa kwenye ofisi yako hapo, kwenye eneo lako la kazi. Kwa hiyo unajikuta Roho wa Mungu anakusemesha huko ndani, hapa unahitaji msaada wa Mungu. Jamani, mbona ni kazi yangu na nimeizoea kuifanya siku zote? Mbona najua nini cha kufanya? Kwa nini hapa na sita? Ni Roho wa Mungu anaelewa. Tayari kuna vita kwenye hiyo kazi, kuna vita kwenye ofisi, kuna vita kwenye hilo jambo. Hata kama ulikuwa unalifanya na unafanikiwa, this time usiende kwa akili yako. Omba nini? Neema. Ndio maana unasikia hofu ndani yako, unashindwa, unakosa ujasiri. Katika vitu ambavyo mimi namshangaa Mungu, hapa ni madhabahuni kwangu, Mungu amenipa, nimepazoea kwa maana ya napajua, na uwezo hata kuja saa yoyote nikaja hapa nikaomba, usiku naweza nikaja hapa nimevaa tu kanzu langu nikaingia hapa nikaomba, lakini ikifika siku ya Jumapili kabla sija hapa nasikia hofu fulani, nakuona kama na pressure fulani hivi. Kale ka pressure ni nini? Roho wa Mungu ananiambiaje? Unahitaji neema, usiende kwa mazoea. Kwa kuna vitu ambavyo ukienda kwa mazoea unakwama. Sasa jiulize, kwa nini kuna mambo unayaweza yako ndani ya uwezo wako, unakaa unasema nimeshindwaje hili jambo, mbona mimi naliweza hili jambo? Ni kwa sababu lilikuwa halihitaji uwezo, lilikuwa linahitaji nini? Neema. Neema ni nini? Msaada wa Mungu katika kukamilisha jambo fulani. Je, uwezo wa kulifanya huna? Unao. Uwezo wa kufanya hilo jambo huna? Akili Huna. Kwa nini unasita? Kwa sababu unahitaji nini? Neema. Hiyo ni neema ya nini? Ya jumla. Neema ya jumla ni ipi? Ile ambayo kila mtu anakuwa nayo. Ya kwanza nimesema kila mtu anakuwa nayo, ukiokoka tu unaipata. Neema gani inaitwa? Neema ya wokovu. Ukiokoka tu tayari unakuwa nayo. Kitu cha pili, neema nyingine ambayo ni ya jumla lakini ina tofauti kidogo, ni ile ambayo inakutaka uwajibike. Neema ya jumla hiyo hiyo inakutaka uwajibike. Pamoja na kwamba una hiyo neema, lakini bado na wewe unawajibika. Kwa Mungu hafanyi, ila Mungu anakusaidia wewe kufanya. Aina nyingine ya neema, yani ni neema ya jumla, lakini tafsiri yake nyingine au namna nyingine ya kuiongelea ni kwamba hii aina ya neema inataka msaada wa Mungu, lakini kabla ya msaada wa Mungu kuja, wewe una cha kwako cha kufanya. So lazima kwanza uonyeshe nia, uonyeshe uwezo, uwe na utayari wa kulifanya hilo jambo. Alafu mwambie Baba, nataka kufanya hili jambo, lakini bila wewe sitaweza. Naomba neema yako. Kwa neema ya Mungu ikija hailibebi jambo. Neema ya Mungu ikija inakubeba wewe uliweze jambo. Najua kuna nafundisha kitu, najua mmekwama kwenye mavitu yenu, kwa sababu unajua mimi nawaambiaga wiki kaombeni hamuombi. Kuna mambo nayaweza mama, yes, lakini mengine yanahitaji nini? Neema. Kuna watu wenye Biblia wamepata neema na tunajifunza kutoka kwao. Neema zao zimewatofautisha na watu wengine. Neema ina tabia ya kumtofautisha mtu mmoja na mwingine. Mtu mwenye neema na mtu ambaye ana neema, ukiwatazama hivi utajua. Angalia, mnafanya jambo sawa, lakini unashangaa mwenzako anapenya, wewe hupenyi. Siri ni nini? Neema. Kwa hiyo neema ina tabia ya kumtofautisha mtu mmoja na mwingine. Tabia ya neema ni kufanyaje? Namba moja, kumwezesha mtu kukamilisha jambo fulani. Na neema ina tabia ya kumtofautisha mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu ana neema au hana neema, angalia matokeo yao. Jaribu hiki kitu ninachokuambia leo hii, na Mungu ni shahidi. Chukua kopo ya maji, maji kama haya, ikate. Chukua kopo mbili, afu chukua mbegu ya mahindi weka mle ndani. Chukua maji ya mengine yaombee neema, mengine usiyaombee, nyunyizia, acha ziote. Na kuambia ukweli mbele za Mungu Baba, utashangaa mbegu ambayo umeiombea neema inakuwa na spidi kuliko mbegu ya kawaida. Ukitaka kujaribu kitu, jaribu leo, na kitakusaidia wewe kujua kwamba mambo ya roho ni serious. Usipate shida wala usihangaike. Hiki hakihitaji nabii aje nyumbani kwako. Wewe fika nyumbani, chukua kopo, chana, weka mbegu, weka tu sehemu yenye hewa nzuri. Usiweke moja kule nyingine kule. Ziweke zote sehemu moja, kwa maana isipate hewa sawa. Alafu kimaliza, chukua maji, yaombee. Baba, katika jina la Yesu, naomba neema yako kwenye haya maji. Nataka nione vile neema yako inafanya kazi, kwa sababu neema ina tabia ya kutofautisha mtu mmoja na mwingine. Sasa Bwana, naomba unitofautishe mimea hii, nione kati ya mmea wenye neema na ambao huna neema. Nyunyizie ile mbegu, acha yote. Na kuambia ukweli mbele za Mungu Baba, siku yanaanza kuota, fuatilia. Mbegu ambayo umeinyunyizia na maji uliyoiombea neema inakuwa na nuru kuliko mbegu ya kawaida, inakuwa na spidi kuliko mbegu ya kawaida. Na hiki kitu ni mara ya pili nakiongea hapa madhabahuni. Mwamposa ndo mtumishi pekee ambaye anamsikia Mungu Tanzania. Ndo mtumishi pekee mwenye upako kuliko wengine Tanzania. Kwa nini maelfu ya watu wanamwendea? Neema. Neema. Mtume Paulo aliwahi kusema hivi, kama ni vema kujisifu, acha basi na mimi nijisifu katika Kristo. Na mimi acha basi nijisifu mimi kama mimi. Unadhani mimi sipendi hela? Sipendi hela. Sipendi kujaza watu hapa nikawaambia Bwana amenena nami fanya jambo. Siwezi kufanya nikiamua. Kwani sote kukoroma sina? Bwana akasema majira yako yamekamilika, wakati wako ndio huu, chukua sadaka yako iliyo nono. Ingiwa serious, unadhani nashindwa kufanya? Kwa nini siwezi kufundisha huo upuuzi? Kwa nini? Neema. Neema humtofautisha mtu mmoja. Biblia ni moja, Mungu ni mmoja, imani ni moja, lakini tukisimama hapa, mwingine akifundisha unasikia utumbo, mwingine akifundisha unamsikia Mungu, mwingine akifundisha unasikia tamaa ya mali, mwingine akifundisha unasikia huruma kutokea kwake. Nini kinatoka? Neema. Kama ambavyo Mungu anawapa watu neema, Shetani naye anawapa watu neema. Neema ni nini? Shetani anayo neema hana kwa watu wake.
Anafanyaje na yeye? Anawawezesha watu wake katika kukamilisha jambo fulani. Kwa wakati huo unapiga magoti, Bwana nipe neema. Kuna mtu anamwambia master, anamwambia shetani, master nipe neema. Amen. Amen. Mtu ana duka, kwa nini haamini uwezo wake wa kawaida? Kwa nini anaenda kwa mganga? Anaenda kuchukua nini? Neema. Wewe una duka lako, umefungua ofisi yako, si ndio? Kwa nini wewe unauza tu huna shida yoyote? Mwenzako anaenda kwa Shengoma kuchukua uchawi. Anatafuta nini kule? Neema. Neema ni nini? Uwezesho katika kukamilisha jambo fulani. Ukiweka wa kimungu, hiyo ni ya Mungu. Kama unazungumzia tu neema kwa ujumla, iwe ya shetani au ya Mungu, unasemaje? Neema ni uwezesho unaomjia mtu katika kukamilisha jambo fulani. Huu uwezesho unaweza ukawa unatoka kwa Mungu au ukawa unatoka kwa shetani. Mtu mwenye neema na asiye neema utawajuaje? Unaangalia matokeo yao. Wanafanya jambo moja, lakini mwingine la kwake linafanikiwa zaidi kuliko mwingine. Ibrahim alipata neema mpaka anaitwa baba wa imani. Kuna kazi yote alifanya Ibrahimu? Kuna kazi yote aliyoifanya mpaka Mungu akamtokea na kuanza kutembea naye na akamwita baba wa imani, akampa mataifa? Kuna chochote ambacho Ibrahimu alifanya? Hajafanya chochote, ila neema ya Mungu imemjia. Baada ya neema kwa Mungu kumjia, ikamwelekeza cha kufanya. Kwa hiyo neema itokayo kwa Mungu wakati mwingine inakuja na maelekezo. Neema itokayo kwa Mungu wakati mwingine inakuja na maelekezo. Neema tayari unayo, kwa maana ya uwezesho wa kimungu tayari unao. Uwezesho wa kimungu tayari unao, lakini hauwezi kufanya katika ubora kama umekosea maelekezo. Kwa neema ya kimungu wakati mwingine inakuja na maelekezo, hata ambavyo ya shetani na yenyewe inakuja na maelekezo. Neema ya Mungu wakati mwingine inakuja na maelekezo, inakuambia ufanye nini. Ndio maana mganga kisha kupa dawa zake anakuambiaje? Hii dawa mama, wewe ukitoka hapo usiongee mpaka unafika nyumbani kwako. Anakupa nini? Neema ameshakupa tayari, uwezesho ameshakupa tayari, lakini kuna maelekezo ili hii neema ifanye kazi. Ukitoka hapo usisalimiane na mtu yoyote mpaka unafika kwako fresh. Maelekezo mengine, kama ni kwenye ofisi yako, ukifika kuwa wa kwanza kufungua, au hakikisha unawahi asubuhi asubuhi, zunguka mara tatu, alafu ukifika kwenye mlango wako usiingie hivi, ingia hivi. Anakupa nini? Pamoja na kwamba neema ameshakupa tayari, uwezesho ameshakupa tayari, lakini anahakikisha anakupa na maelekezo. Kwa hiyo unaweza ukawa na neema, lakini ukikosa kufuatisha maelekezo, neema haifanyi kazi. Unaweza ukawa na neema, lakini ukikosa kufuatisha maelekezo, pamoja na neema ulionayo, unakwama. Na ndio maana Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa nitakushangaza kidogo hapo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Toa neno maarifa, weka maelekezo. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maelekezo. Mungu anamuita Ibrahim, anampa neema, alafu anamwambiaje? Toka wewe mpaka nchi itakayo kuagiza, si ndio? Ibrahim anatoka, anafuata maelekezo, hajui anakwenda, hajui anakwenda. Moja ya kosa kubwa ambalo Wakristo mnajidanganya, mnajiambia, na natamani saa nyingine mrefuke kiroho, muwe watu wakubwa, mpate matokeo ya kiroho, ni kusema hivi, mimi naishi kwa imani. Alafu unaishi kwa imani, unasubiria connection. Mtu anaishi kwa imani hasubiri connection. Kama umefikia level ya kuishi kwa imani, hutegemei chochote kutoka kwa mtu yoyote. Wewe unaishi kwa imani ukitegemea uliyemwamini atafanya. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahim, toka wewe mpaka nchi itakayokuelekeza. Ibrahim haagi ndugu yake yoyote, haulizi ramani, haulizi mtu yoyote. Yeye anatoka, anasema nimemsikia Mungu, anaondoka zake. Nini kinafanya anaondoka? Ameisikia sauti ambayo ndio neema imeshamjilia, na amepewa maelekezo kwamba ili jambo lifanyike inabidi utoke. Anatoka, anaondoka. Kwa hiyo ukifikia level kusema hivi, naishi kwa imani, acha kutaka watu wengine wahusike kwenye mambo yako. Kinachofanya tunasema tunaishi kwa imani hatupati matokeo, ni kweli tunakiri kwamba tunaishi kwa imani, lakini ukweli ni kwamba tuna watu tunawaangalia. Kuna watu tunaangalia, naishi kwa imani lakini natamani fulani anipe connection. Naishi kwa imani lakini natamani fulani anisaidie mahali fulani. Naishi kwa imani. Ukishasema naishi kwa imani, unaondoa kila kitu. Imani maana yake ni kuondoa tegemezi la aina yoyote, unabaki wewe na uliyemwamini.
Ukisikia mwanamke anamwambia mume wake au mpenzi wake, nakuamini, nimekupa moyo wangu, nimekuamini, maana yake ni kwamba sitasikia mtu mwingine yoyote na nimefunga ukurasa. Hata aje mtu mwenye magari, hii level iliyofikia, nimekuchagua wewe, nimemaliza, amefunga. Hata aje nani, hafungui mlango. Kwa nini? Amemwamini, amempa imani kwamba yule ndo sahihi. Kwa hiyo kama na wewe umemwamini Mungu, ili hiyo imani izae matunda, hata kama ikikulazimu kulala na njaa, lala na njaa. Mungu anaitesti imani yako kabla hajakupa matokeo. Tabia ya Mungu nyingine ni kutesti imani yako. Si unaniamini? Si unaniamini? Mungu anakuuliza, si unaniamini? Si unaniamini? Umeniomba, sikujibu. Nione utageuka. Ukigeuka pande mwingine, hukuniamini, ulikuja kunijaribu. Mtu wa kwanza aliyepata imani kwenye Biblia ni nani? Ibrahim. Mwanzo 15:6. Unamwona Ibrahim anapata neema. Mtu wa pili aliyepata neema, ambaye sasa nimekwambia neema ya kwanza inakuja na ina maelekezo yake na inakutaka wewe uwajibike. Hiyo ni aina ya kwanza ya nini? Ya neema. Aina ya pili ya neema, huhitaji kuwajibika wala kufanya chochote. Hii inaitwa neema maalum. Aina ya pili ya neema ni neema maalum. Neema maalum sio ya wote. Neema maalum mzee, inakuja bila kuhusika na chochote, inakujia tu. Aina ya kwanza ya neema, neema ya jumla. Aina ya pili ya neema, neema maalum. Neema ya kwanza hii, kuna vitu unatakiwa ufanye, kuna maelekezo unatakiwa usikilize, kuna vitu unatakiwa ufanye. Neema ya kwanza ya jumla. Lakini hii neema maalum yani inakuja bila kuhusika na chochote. Kwa mfano, mtu wa kwanza kwenye Biblia tunayemwona ambaye alipata neema aina hii ni Mariamu, mama yake na Yesu. Si kweli kwamba kwenye ile nchi bikira alikuwa peke yake. No, sio kweli. Mabikira walikuwepo kwa sababu kulikuwa na mabinti wengi bado, na hapakuwa na ulazima wowote Yesu azaliwe na mzee. Kwa hiyo hapakuwa na ulazima wowote wa Yesu kuzaliwa na mzee ambaye ni Mariamu. Ila malaika anamtokea Mariamu, anamwambiaje? Umepata neema kuliko wanawake. Manake hii ni neema maalum sana, sio sawa na neema zingine zote ambazo watu washakupata. Hii ya kwako haiangalii ubora wako, haiangalii uwezo wako, haiangalii unajua nini. Hii neema inayokujia hii imeamua tu kukuangukia, ni zari la mentali. Luka 1:26. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, na mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akasema moyoni, salamu hii ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa hiyo neema maalum ikikudondokea, hata kama hauna kigezo cha kufiti mahali popote, maadamu imekudondokea, hii itakubeba, inatafuta watu, kitu hukijui, wanakuja watu kukuelekeza mpaka unafiti sehemu ambayo ulikuwa hufiti. Alikotokea Daudi ni kwa mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Katika hali ya kawaida Yesu asingefaa kutokea kwenye huo ukoo, lakini neema ikija inafuta makosa yote. Tabia ya neema ni kuto kuangalia usafi wa mtu. Ikikudondokea haiangalii unajua nini, ni mtakatifu kiasi gani, unafungaga ngapi. Neema special, neema maalum ikikudondokea inakubeba vile vile ulivyo, inakuchonga chonga. Hapa katikati unapitishwa kwenye mavitu fulani, alafu ukitokea ng'ambo ya pili umeng'aa kama tai. Tai anang'aga, hang'ai, lakini anapaa juu. Si umeelewa? Lakini hapa katikati neema inakuchonga, sio wewe unayewajibika. Nyie watu wa Mungu, kuna namna natamani muishi kwenye dunia tunayoishi sisi. Dunia ya vitu ambavyo unatengeneza mavitu yako afu unayasubiria huku. Yaani unaingia rohoni, unatengeneza limradi rohoni, unapiga kodi zako vizuri afu unasema nishamaliza, natoka nalisubiria huku mbele. Umekaa huku mtu anakupigia simu tu, mtumishi, kuna jambo lako, kuna muujiza wako nao hapa. Kumbe ulimtengeneza kwenye nini? Maombi. Hiyo nao ni neema. Lakini hii sio neema ya kupewa na Mungu, ni neema ya kuitafuta. Unaitafutaje? Kwenye chumba cha siri, prayer, maombi. Yaani haya masomo unayofundisha ukiyachukulia serious, niamini mimi, miezi mitatu ni mingi unashuhudia.
Naelewa nyinyi watu wa Mungu. Hamjaamua kutumia ile nguvu mlilonalo. Yaani Salvatore, una limradi la upako huko ndani, unaamua uzalishe nini? Vinachelewaka kutoka, lakini muda ukifika vinatoka. Maana kuna neema zingine zikija zinavunja protocol za kawaida, zinavunja utaratibu wa kawaida. Wewe mchumba wa mtu unambebesha mimba. Wewe Mungu ana namna gani wewe? Yaani Mungu anataka ampokonye Mzee Yusufu kimwali wake. Na sasa hivi Amani anategemea harusi kesho kutwa tarehe ngapi? Tarehe 6. Umwambie baba sijielewi. Amani ataelewa? Hawezi kuelewa. Mpaka leo inabidi umueleweshe sana, umpange sana. Ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nitaaminije? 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 Ataamini? Hawezi kuamini. Kwa hiyo Mungu aliingilia protocol za kibinadamu, akaamua kidogo amnyang'anye mtu mke wake. Wakati Yusufu anapanga kumwacha mke wake, Mungu akaona hii ni kesi. Nitapata kesi hapa. Akamtoa malaika, malaika akakimbia kwa nani? Kwa Yusufu. Akamwambiaje? No, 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 usimwache mkeo. Kuna zigo limemwangukia. Zigo gani? Neema. Neema maalum huiombi, inakuja yenyewe, lakini una uwezo wa kuitengenezea mazingira. Kama Mungu akiruhusu ikujilie, ikakujilia. Nitakuuliza swali. Hujawahi kuona mtu anasema hivi, we umeolewa na fulani, mbona hata hawaendani? Yaani jamani, mwangeni fulani na fulani, mbona hawaendani? Hujawahi kusikia hizo story huko mtaani? Mbona hawaendani hawa watu? Yaani mwangalie, nimtumie mfano nani? Mwangalie Amani. Hawa wanaendana, achana nao. Washaanza kufanana. Mwangalie, okay. Mwangalie Dennis kutokea kijijini huko, kijana wa watu. Ana sifa gani za kumuoa mtu wa nchi za nje? Ana sifa gani? Na degree 7? Hapana. Ni tajiri kwetu? Hapana. Na viongozi serikalini? Hapana. Nini kimetokea Mungu anipe mtu wa mbali, anifanye nikwe pipa mimi Dennis wa watu? Nini? Si ujibu basi. Neema. Je, hii neema imekuta nyumbani kwangu nimelala? Hapana. Nimekuambia aina hii ya neema maalum hauiombi, lakini unaweza kuitengenezea mazingira. Mungu ikimpendeza akakudondoshea. Mimi mazingira gani nitengeneza? Mimi nilichagua kwenye maisha yangu, sitaki kudate mahusiano ya hovyo. Namba 1, cha kwanza nilijiwekea kwa sababu ya kupenda Mungu. Cha pili, ninataka nimtumikie Mungu kuanzia kwenye ujana wangu kabla sijakomaa. Lengo ni nini? Nikifika ukubwani nisifanye makosa ambayo naona wazee wangu wanafanya. Kwa hiyo wakati natumika ndio nikaonekania huko. Ningekuwa situmiki nisingeonekana. Simu ya kwanza mke wangu ananitafuta ananiambia mtu wa Mungu, nimekuona mtandaoni, nina shida fulani, naomba maombi. Mimi nikajua ni mtu wa Mungu anahitaji nini? Maombi. Sina hilo la lile, niko Arusha. Nikamwambia niko kwenye huduma Arusha na nikitoka hapa naenda Moshi, nikitulia nitakupigia. Sijui ni mke wangu wala sina habari wala sijaomba mke wakati huo. Niko Moshi sehemu moja inaitwa Mwika, napiga pawa mahali naomba naomba naomba, namwombea mtu. Namaliza, ananisumbua ile shida ya mtumishi wa Mungu, ile shida ya mtumishi wa Mungu. Nikasema mbona naye msumbufu? Mimi nitaka kwanza nikafunge, maana jambo lake alivyonieleza kidogo lilikuwa zito. Unajua sisi watumishi tuna tabia ya kupima nani uchanga tu. Tuna tabia ya kupima matatizo ya watu kwa ukubwa. Mtu akikwambia nina kansa na mwingine akikwambia naumwa tumbo, kichomi. Yupi haraka haraka unaweza kumwombea hata ukiwa na chat? Ni mwenye nini? Kuna mwenye kansa, kuna mwenye kichomi. Yupi unaweza kumwambia huko na chat? Yupi? Kichomi. Lakini kuna shida ambayo nilielezwa ile inabidi nimwambie mbona tulia nirudi Morogoro basi nikajipange nipige hata tatu kidogo hivi. Alafu nikurudie. Naona mtu ananisumbua, nikasema bwana ngoja nimridhishe. Niko Mwika Moshi, kwa nimridhishe. Baba, katika jina la Yesu. Kwa kuwa huyo mtu kutokea mbali ameniona mimi na wakati kuna watu wakubwa kuliko mimi. Bwana, sawa sawa na imani yake mpe. Kumbuka wakati unamuombea baba yake ni mzee wa kanisa kwa mtumishi wa Mungu mkubwa. Baba yake ni mzee wa kanisa, mtumishi mkubwa, lakini akaniona mimi. Mungu alivyo ajabu. Yaani hilo tatizo limemfanya amehangaika kule na kule kule na kule. Yaani sijaomba mara nyingi, mara moja tu piu limeisha. He! Nashangaa mtu wa Mungu. Mungu ni mwema. Sioni tena ile tatizo. Mimi nashangaa kweli. Sijui hata kama ni mke wangu. Nikaacha naye tumemaliza kazi. Lakini nikaona anaenda kunitafuta, anaenda kunitafuta. Kumbe ni nini? Ni neema inanitafuta. Kwa nini inanitafuta? Nimeitengenezea mazingira. Nimerudi Morogoro miaka 3, najua natengeneza mtoto wa kiroho, nalea mtoto wa kiroho. Kumbe nalea mke wangu. Usiwe hivi, kuwa hivi. Ingiza kwenye magrupu ya WhatsApp huko, haya kufundisha. Kumbe namfundisha nani?
Mke wangu sina habari. Je, ukweli kabisa mimi nina sifa ya kumuoa mtu wa mbali? Sina. Mimi naoa mtu wa Ulaya kwa lipi? Yaani kwa lipi? Sina. Lakini neema nimetengenezea mazingira. Kuna neema zingine ambazo zinakuhitaji uwe mwehu kwa watu, sio kwa Mungu, uwe mwehu. Kwa mfano, mimi mpaka leo ninavyoongea na wewe, na kitu nafanya ambacho nyinyi hamkijui. Pengine labda nitawaambia. Pamoja na kwamba na uwezo wa kumlipa mtu akaja akatoa hivi vyombo, akaseti na kuondoka, lakini nimedhamiria kufanya hii kazi mpaka siku Mungu ananiambia stop. Hata hivi vyombo nimetoa mimi hivi asubuhi, saa kabla ya saa 2 niko hapa natoa vyombo hivi mnavyoviona hivi vyote. Level hii bado natoa vyombo. Unajua nafanya nini? Natengenezea neema nini? Mazingira. Kama Mungu akiruhusu indondokee, itanidondokea. Kwa hiyo kuna neema zingine ili zikujie, kuwa mwehu kwa watu, hauwi mwehu kwa Mungu na kwa watu. Tafuta kitu, sema mimi nitafanya hiki mpaka basi, nitafanya hiki mpaka basi. We fanya tu, hata kama hakikupi matokeo, fanya tu, fanya tu. Hawezi kuwa matokeo leo la kesho, fanya tu. Kumbuka nimekuambia hii neema maalum hauiombi, ila unaitengenezea mazingira. Kama Mungu akiona vema anakudondoshea. Utajuaje kwamba matokeo yameanza kuja? Utashangaa vitu ambavyo hujaviomba vinakuja kwenye maisha yako. Vitu ambavyo hujaviomba vinakuja kwenye maisha yako. Hujaomba chochote, yani hujaomba kitu fulani, unashangaa hiki hapa. Unajiuliza kimekujaje, kujaje? Mbona kuna watumishi bora kuliko mimi? Kuna kitu likifanya kwa muda mrefu kimegusa moyo wa Mungu, Mungu akaamua kudondoshea hiyo neema aina ya pili. Neema aina ya pili ipoje? Haiangalii uwezo wako, haiangalii unajua nini. Mungu anaamua mwenyewe kukudondoshea. Angalia, tumwangalie Yusufu. Yusufu anaota ndoto. Wewe unaona kama Yusufu ameota ndoto, lakini Yusufu hajaota ndoto. Yusufu alipewa nini? Neema. Wewe unitafsiri ndoto kama ndoto, lakini kwa Yusufu ni nini? Ni neema. Yusufu alikuwa hana vigezo vya kufaa kwa waziri mkuu, lakini neema ilivyomjilia ikampitisha. Nimekuambia neema hii huwajibiki. Jamani, Yusufu hajajibeba akajipeka kwenye lile shimo akajiingiza. Hapana. Ndugu zake ndo amembeba na kumuingiza mle ndani. Kwani Yusufu amehusika? Yusufu ameuzwa na ndugu zake, hajajiuza, amehusika. Kwa hiyo kuna aina fulani ya neema ili ikutoe kwenye ng'ambo ya pili ukiwa umekamilika, inakupitisha hata kama ni sehemu ngumu na chungu. Kinachokupasa wewe ni kuvumilia na kuwa tayari, ukiamini ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu niteseke milele. Hii ni swala la muda tu, nateseka leo lakini kesho sitateseka. Na kwa sababu hujui kama ni neema, unaweza ukafika mahali ukachoka, lakini jitahidi usichoke, kwa sababu pale unapokaribia kuchoka ndipo ambapo unampa shetani nafasi ya kukutoa kwenye neema yako ambayo Mungu amekupa. So unafanya vitu, unafanya vitu, unafanya vitu, unaona kama mbona anafanya vitu haviendi. Pale unapotaka kuchoka pale ndio mwisho unakaribia. Kwa hiyo jitahidi usichoke. Kuna watu hauwezi kushindana nao kwenye maisha. Kuna watu huwezi kushindana nao kwenye maisha. Kuna watu wana neema ambayo inavunja utaratibu wa kawaida. Yaani aamini au asiamini, lazima imbebe, lazima impe matokeo. Watu wa namna hii hata kama ukishindana nao utaaibika wewe, kwa sababu wao wana hiyo neema ambayo ni neema maalum. Yaani huyu mtu hata kama ukipambana naye kwa jinsi gani, aina ya neema aliyopewa na Mungu inaitwa the grace that breaks the protocol. Kwa Kiswahili neema inayovunja utaratibu wa kidunia. Kwa hiyo wewe utamwonea wivu, utapambana naye, lakini yeye hawajibiki kuwa hapo. Neema ndio inayombeba. Kwa hiyo maana yake mtu anayebebwa na neema ni mtu anayebebwa na Mungu mwenyewe. Hauwezi kushindana na mtu aliyebebwa na Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyembeba. Na kama ukishindana naye, maana yake unashindana na nani? Na Mungu. Automatic utafeli. Aina hii ya neema inavunja utaratibu wa kawaida. Yaani ningekuwa naongea Kiingereza ningesema hivi, some of people they have got a grace that breaks the protocol. Whether they believe or not, something must happen. Manake kuna watu hapa duniani tulionao wana neema fulani. Umchafue kwa watu, huyu hafai, hana vigezo, hastahili kuwa hapa, mbona huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Utamwona bado anang'ara, bado anaendelea kupendwa. Unamchafua ili watu wamchukie, unashangaa bado anaendelea kupendwa. Kwa nini? Amedondoshewa aina hii ya neema. Neema gani? Maalum. Kuna vitu Mungu anafanya kwenye maisha yetu hata wewe mwenyewe huelewi.
Hata mwenyewe huelewi, unajiuliza hiki kimefanyika fanyikaje? Unashindwa kusema mimi sielewi. Kwa nini? Umedondoshewa neema, na hii haipimi utakatifu, haipimi dini yako. Hii Mungu anakudondoshea tu, inakudondokea tu bila wewe hata kujua. Sio kama unasali sana, unaomba sana, unafunga sana. No. Wakati wa Mungu ukifika wa kukudondoshea hii neema, hayo yote hayaangalii, anakudondoshea tu, chop, inakuwa ya kwako. Kama ni kazini, wakikufanyia majungu wakikutoa kazini, si unajua amekukomesha. Mungu alivyo ajabu, anakupeleka kwenye level nyingine ya juu. Alafu Mungu anahakikisha wanapata taarifa kwamba mliyempiga majungu akatoka hapa, yuko level nyingine ya juu. Aina ya pili ya neema, huiombi ila unaweza ukatengenezea mazingira. Unaitengenezaje mazingira? Amua kuishi maisha fulani, yani weka standardi zako za maisha. Mimi nimekupa mfano wa standardi zangu. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akaja hapa akasema hivi, Dennis ameshakuwa baby wangu kwenye ujana wangu. Hakuna. Yaani mtu aseme hivi amesha kuniita baby au my sweet my nini sweet my honey. Hamna binti. Hamna binti. Je, ni mtakatifu? Ni faza? Sijawahi kukosea kabla ya ndoa, sijawahi kuanguka kabla ya ndoa, ni padri, faza? Hapana. Nimekosea. Nimekosea na nani? Na hao hao huko nje, lakini sio rasmi kwamba na mimi na mai wangu. Kwa hiyo ulikuwa utaratibu wangu wa nini? Wa maisha, standard za maisha. Kwa hiyo neema ili uivutie, weka standard za maisha. Kwa mfano Veronica, ukaamua kila ifikapo saa 7 au saa 8 mpaka saa 9 natoa sadaka masaa mawili, naomba. Siku nikiamka sijisikii kuomba kabisa, sijisikii kuomba, sitalala, nakaa tu hivi mpaka masaa mawili yaishi. Fanya hivyo vitu kwa muda fulani uone. Mimi nawaambia ni kanuni za roho zinajipa, yani zinajipa matokeo, lakini nyinyi hamjui na hamfanyi kazi. Mtu mwingine ambaye alipata neema ambayo ni tofauti, neema maalum, ni mwizi wa msalabani. Amepiga dhambi vya kutosha. Si mnamjua yule mwizi eh? Amepiga dhambi vya kutosha. Ametundikwa pale ili afe aende motoni. Akiwa pale msalabani walikuwa wawili, akamwona Yesu yuko pale. Watu wanamtukana, watu wanamfanyia kila aina ya vitu vibaya ambavyo vilitosha kabisa amdharau Yesu. Lakini alisemaje? Luka 23:4. Alipokuwa msalabani, yule mwizi mmoja alimwambia Yesu, unikumbuke. Si ndio? Yesu, unikumbuke kwenye ufalme wako. Cheki hayo maneno. Wako wezi wawili pale, lakini mmoja akathubutu, akatengeneza mazingira, akamwambia Yesu, unikumbuke katika ufalme wako. Hebu niambie, unamwona mtu amesimama mbele hivi, anapigwa mangumi, anapigwa, anatukanwa, anadhalilishwa, si ndio? Anafanyiwa mabaya aina yote, si ndio? Manake na wewe ilitosha umdharau. Hebu niambie, wewe unamwona mtu amevuliwa nguo, anatukanwa, anadhalilishwa, si inatosha nawe kumdharau? Lakini jamaa bado aliweka imani kwake, akamwambiaje? Unikumbuke kwenye ufalme wako. Yesu akamwambiaje? Amini, amini nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Mbinguni. Kwa hiyo jamaa alipata nini? Aina gani ya neema? Neema maalum. Hajafanya kazi yoyote, hajashughulika na chochote, hajafanya chochote. Yani alivyotamka tu maneno, aliandalia mazingira ya neema na akapata matokeo. Mungu anipe neema. Nije nimalize ile somo la neema. Amen.